Nabii Elisha,
Yule nabii aliye katika Israeli
yule nabii aliye katika Israeli, humwambia
kumwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo
mfalme wa Israeli maneno uyanenayo
katika chumba chako cha
katika chumba chako cha kulala. Ndio tunamhitaji huyo Mungu, tunahitaji hiyo roho yake. Bantu babyula ndiyo garanti kumana atakuficha sasa, kishajua hasira zako akuambii. Sasa wewe mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana kama unataka akujulishe, mwambie akupe na hekima pia na kupe ustahimilivu, kwa sababu utajua mengi usiyoyajua na utawajua wengine. Hata unaweza ukakuta nao kanisani, nao kanisa wanakuangalia tu kwa jicho la pembeni, ila wakitoka kule nje, mume wako ndo anafuatilia hao, huku anakuangalia tu, anasema vizuri kula na wenzio, vizuri kula na wenzio, vizuri kula na wenzio, vizuri kula na wenzio. It is not true. Soma tena hapo.
mmojawapo wa watumishi
Wote mmeshafika hapo. Mmoja wapo unaenda kule, lazima umekakata hapa kama kinyago, na mkoti wako kama wa kurushiwa. Yaani hapa lazima unyooke. Yaani unaandaliwa hata kwa fujo ili tu yani akili iwe imechangamka. Maana wengine walikuwa wanamimina maji tu katika mikono ya Elisha, baadaye ya Elia wakapata upako. Kwa hiyo sio tu unakuja uchukua upako wangu umekaa kiboya. Mmoja wa watumishi wa mfalme
akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli kumwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
akasemaje? Bwana wangu mfalme, lakini Elisha. Hey. Wangapi mnataka hiyo neema? Tavumilia. Unashangaa Raheli hapo anaambiwa habari ya pastori. Hata kutu umevunja vioo. Yaani umekasirika, umepiga nyumba. Badala ya kumsubiria unaanza kupiga kabati. Yaani unaongea peke yako yani. Soma tena hapo.
Mmojawapo wa watumishi wake,
Wafalme wa Pili
sura ya Wafalme wa Pili sura ya 6 soma kuanzia mstari wa 12.
sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Wafalme wa Pili
Sura ya 6 mstari wa 12.
sura ya 6 mstari wa 12. Soma.
Mmojawapo wa watumishi wake
Mmojawapo wa watumishi wake
akasema,
namna gani?
la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha
La. Lakini yule
yule nabii aliye katika Israeli
mwanamke wako yule,
kumwambia mfalme wa Israeli
huyo mwanamama huyo, utashangaa hata mume wako akienda kwa waganga, waganga watamwambia wewe naona kuna jicho hapa limetuangalia. Haya, soma, malizia.
kumwambia mfalme wa Israeli
Umwambie mfalme wa Israeli
maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
maneno uyanenayo katika chumba chako cha nini? Cha kulala. Sijajua wangapi mna kiu ya kupewa roho wa Mungu. Yaani unaanza kuwa unapewa taarifa bila kutegemea taarifa za watu. Yaani unaanza kuambiwa habari za mke wako bila kuletewa skendo na watu. Yaani hapo hizo ndoa zitanyooka.
Unashangaa mume wako anakuja anakuuliza, ulikuwa umesimama na nani? Wapi? Hapo kwenye hiyo nyumba nyekundu yenye geti la hivi na hivi. Naanza na kusheki. Bwana nisingizia, kwani nani kasema? Usirudie tena. Anaenda tena Mchongomani, anasimama tena pale Lukirini, anafika nyumbani, pale Lukirini ulikuwa unafanya nini? Hizo ndoa zitanyooka. Nataka usome tena. Wale wa kupenda kusimamishwa simamishwa kama daladala mtakoma, kwa sababu daladala inapigwa mkono popote. Wasiojiheshimu.